Okay. Karibu sana ndugu mtazamaji katika chaneli yetu ya kila siku. Leo tunakuja na somo jipya, somo ambalo ni muhimu sana katika shughuli zako za muhimu ambazo unaendelea kuzifanya katika PC yako, aidha ofisini, aidha katika matumizi yako ya nyumbani. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza ukafanya ukawekea password kwenye hard disk, yani kwenye zile partition zako, aidha local disk E, local disk D, zile partition zako ulizozigawanya wewe, jinsi gani unaweza ukaziwekea ulinzi zisiweze kuangaliwa na mtu yoyote. Labda kama unaweza kuhifadhi vitu vya muhimu nataka viangaliwe na wewe tu, asiye na password hiyo asifungue, ni wewe tu. Ni rahisi sana. Leo naenda kukuonyesha kitu kama hicho hapo. But kumbuka kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo yetu tunapotoa masomo haya. Asante. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika somo letu. Hatua ya kwanza cha kufanya, inabidi uende kwenye sehemu ya kusearch hapa, utaandika control panel. Control panel itatokea hapo, ya hapa control panel, utaklik. Kisha click itakufungulia option kama hizi hapa: system security, user account, network and internet, hardware and sound, program nini, appearance and personalization, clock region. Achana nako huko kote, wewe njoo hapa kwenye system and security. Utaiclick security, itakufungulia option nyingine kama hizi hapa, option nyingi. Wewe moja kwa moja achana na hizi zote hizo, window defender, system power option, njoo click hapa BitLocker drive encryption. Utaklik kitu kama hicho hapo. Ukisha click itakufungulia kitu kama hicho hapa, operation system drive. Kitu cha kufanya hapa wewe, kuna hii hapa local disk E, kuna local disk D na local disk E. Mfano hizi ndo partition zangu kwenye kompyuta yangu nilizozigawa kwenye hard disk yangu. Wewe unaweza ukawa umegawa partition mbili, but partition moja huwa ni ya cha kunoti, partition moja huwa ni ya window, hiyo huwa hatuiwekei security. But za kuwekea ulinzi ndo hizi hapa nyingine nyingine ambazo hazina window. Hicho ndo cha muhimu. Yenye window huwa haiwekewi ulinzi. Kwa kikubwa cha kuelewa, unawekewa zile ambazo hazina window. Mfano kama local disk yangu hapa C, hii ndo yenye window. Unaiona hapa iko off. Hata nikiwekea hapa inakataa. Unaona? Hapa nikisema nifungue inakataa, huwezi ukaiwekea window. But zinazokubali ndo kama hizi hapa. Ambapo hii hapa ni new volume local disk D. Mimi hapo ukiangalia hapa unaona ni BitLocker on. Mfano kwa wewe ambao hujaweka hiyo password itakuandikia off. Kwa wewe ambao hujaweka password itakuwa off. Kwa utaiclick hiyo ikiwa off. Mfano hapa mimi nikiclick itakuonyesha nini? Itaonyesha kama kufuli hapa fulani hivi, maana yake imeshafungwa. Kwa wewe itakufungulia hapa, ikisha kufungulia hapa itakuonyesha sehemu ya kuweka password. Kwa hiyo itakuruhusu ingiza password wewe unayoitaka, kama ni jina lako whatever, kama ni namba ni wewe, kama ni mwaka wako wa kuzaliwa ni wewe. Kwa wewe utaingiza. Mfano kama hapa mimi inanionyesha labda inanionyesha option za ku change password, ku remove password ndo kama hizi hapo. Labda ukitaka ku change password unakuja kama hapa. Mimi hapa nimeshaweka ndo kama hivyo. The same kwenye local disk E, partition nyingine ya kwangu hii hapa, then iko on na yenyewe ndo kama hivyo. Ukiona hapo option zile zile. Kwa kama wewe ndo mara yako ya kwanza unataka uweke, itakuonyesha hapa, itakuwa off, itafunguka direct, utaanza kuweka password zako. Kisha weka password zako, utasubiri kama dakika moja tu, then utaenda kuangalia kwenye local disk yako huko. Utakuja kwenye diski zako zile, diski zako hapa utakuta kimejifunga kitu hapa, imejifunga. Kisha fungwa hapa, wewe utaikliki itakufungulia. Mfano hapa mimi nimeshazifungua hapa, nimefungua kompyuta yangu nikazifungua. Unaona hapa kuna kufuli. Ikikubali na kuonyesha kufuli hapa, ndio hizi hapa zimefungwa. Hii hapa ndio local disk C ambayo huruhusiwi kuifunga.
Yaani hata nikisema niwekee password inakataa, kwa hiyo huwa haifungui, huwa tunawekea hizi hapa. Kwa hiyo ndio njia ambayo inaweza ikaimarisha ulinzi kwenye kompyuta yako, dokumenti zako zisiweze kukaguliwa na mtu yoyote, labda kuchezea, mtu ambaye anaweza akaziformat hajui akaharibu. Kwa hiyo hii ni njia ya kuhifadhi mafaili yako, dokumenti zako, movie zako na kadhalika. Kwa ndo kitu cha muhimu hicho ambapo nilipenda ni share na nyie. Niseme tu asante, tukutane kwenye masomo yajayo. Asanteni sana, asanteni sana.